Mama, wewe umesema tayari sasa hivi mama mdogo tayari ameshabadilika.
Kweli, ulisema amebadilika kwa sababu ameshaolewa.
Ni sawa, lakini wanangu, siwezi kuwaingiza kwenye shimo. Mimi ndo ninayemjua mama yenu.
Naam, tumerejea tena baada ya kupata matangazo mafupi kutoka kwa wadhamini wetu, na tuko na mwanasheria wetu ambaye tunajifunza vitu vingi kupitia yeye, na bado yuko hapa kwa lengo moja tu, kuhakikisha wewe mtazamaji unapata kujua mambo mbalimbali au changamoto mbalimbali ambazo alikutana nazo kwenye ndoto yake ya kuja kuwa mwanasheria mkubwa sana.
Kiukweli haikuwa rahisi kwangu kuweza kutimiza ndoto kubwa ya kuwa mwanasheria mkubwa sana Tanzania. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hilo. Yeah.
Ni changamoto gani ambayo ushawahi kupitia ukasema hii changamoto kwangu ni changamoto kubwa ambayo ingeweza kukufanya usitimize kile ambacho ulikuwa umekitizamia?
Kikubwa ambacho nilikiona kwenye ndoto yangu ni umaskini. Unajua watu wengi sana nchini Tanzania wanaweza wasitimize ndoto zao, wanakuwa na ndoto kubwa sana, lakini kipato duni ndio kinawafanya wao wasitimize malengo yao kabisa. Kwa hiyo changamoto kubwa sana yangu ilikuwa ni umaskini, lakini namshukuru Mungu nimeweza kuivuka na nimetimiza malengo yangu.
Waswahili wanasema kuzaliwa maskini sio shida, lakini kufa maskini ni kujitakia. Embu tuelezee au muelezee mtazamaji sasa hivi, yule ambaye ana ndoto ya kuja kuwa mwanasheria kama wewe au ana ndoto nyingine, labda anapitia changamoto mbalimbali ambazo zinamfanya ashindwe kutimiza kile ambacho amekitizamia, nini unamshauri sasa hivi?
Kama wewe unayeniangalia una ndoto ya kuwa mwanasheria mkubwa kama mimi, kama una ndoto ya kuja kuwa daktari mkubwa, kama una ndoto ya kuja kuwa mtangazaji kama mtangazaji Nyaso hapa, kikubwa ambacho mimi ningependa kukushauri, usikate tamaa. Yaani amini kwenye ndoto yako, ipambanie na Mungu ataweka baraka zake kwenye hilo ambalo unalipambania.
Wanasema kwenye nia pana njia. Mimi ndo naondoka na nakuaga kwa sababu tumefika tamati ya kipindi chetu. Asante sana. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine kizuri sana kinachofuatia. Nikukumbushe tu, langu jina naitwa Nyaso na nilikuwa na Nyanjige. Nasema asante sana na nashukuru kwa kuwa balozi namba moja wa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunasema asante na kwaherini mpaka wakati mwingine. Bye.